Hapa ninavyoongea na wewe kwa muda huu, mimi niko huku polini na niko na askari wangu, tuko na mkuu wa upelelezi na askari wote wa upelelezi na askari wengine, tuko maeneo yaliyotokea tukio hili. Na tukio hili limetokea baada ya watu kukata mti mkubwa na ukazuia barabara, hapakuweza kupita gari lolote, na magari yalikuwa yanatoka mnadani yaliweza kuzuiwa magari yapatao zaidi ya matano na yalipekuliwa na walinyang'anywa vitu vyao. Na baada ya hapo, hao waliofanya matukio haya waliweza kuchukua simu na pesa, na kuna baadhi ya watu waliumia na walipelekwa hospitali na walitoka. Lakini kuna mwingine amerudi hospitali leo, ni dereva wa gari ya kampuni ya Kalubandike. Yeye alitembea umbali mkubwa sana, alikimbia kiasi ambacho alivuka mashamba mengi, akawa taabani, na sasa hivi kwa muda huu tulikuwa tunapata taarifa alikuwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini sisi sasa hivi tunafuatilia, tutafuatilia kwa kutumia mambo ya physical na mambo mengine ambayo ya kiupelelezi, ili tuhakikishe tunafanikiwa kuwajua wahusika ni akina nani. Lakini tunawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao, na tunaomba wananchi watoe ushirikiano ili tufanikishe vitendo kama hivi, tukomeshe. Si vitendo ambavyo ni vizuri kwa kuwafanyia wananchi ambao wanafanya kazi kama Wanjombe na sio vinginevyo. Wote usiku ule ule tuliweza kwenda hospitali, kuna mwingine alikuwa Matembwe, wengine waliletwa hospitali ya Kibena, waliweza kuruhusiwa, ila pale eneo lile kulikuwa kuna damu damu, na hizi damu zinaonekana ni za binadamu. Lakini kama kungekuwa kuna kitu ambacho kimetokea, hawa aliyejeruhiwa yuko hospitali, taarifa zingekuwepo. Na sisi tuko katika, tukisikia kuna mtu alikuwepo ameumia, tunaenda kumwangalia, tunamkuta anaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna huu uvamizi, walikuwa wanawapiga piga watu, wanawaumiza umiza, lakini jambo kubwa kabisa limetokea. Jambo ambalo limetokea ambalo ni kubwa zaidi ambalo limeleta tatizo ni wananchi walizuia njia zote zinazotoka. Kuna gari moja ya watu wa REA ilikuja ikakwepa kwenye kizuizi kile, watu wale kwa uzuri wake polisi walikuwepo, walishambuliwa na wananchi na wakaambiwa hawa ni watu wa REA, siwashambulie. Gari lao limeharibiwa, limevunjwa vioo na wenyewe walikuwa kwenye matibabu hapo hospitali ya Kibena. Magari yanabeba mbao kama kawaida, magari madogo yanapita kama kawaida, na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, isipokuwa ninakwambia maeneo haya kuna misitu, hii misitu ya kupanda na ni misitu ambayo imekomaa, na wakitokea wahalifu kwa kweli wanaweza wakafanya uhalifu huo ambao si mzuri, na wengine wamekata maguzo wameacha barabarani. Tunawasihi wananchi wa Njombe mliokata maguzo na kuyaweka barabarani, ni vizuri mkawaondoa. Wahalifu wakiona hayo inakuwa ni rahisi kwao kufanya kazi kama hiyo. Tunatoa siku chache ziondolewe, vinginevyo tutaagiza malori yaweze kubeba hizi nguzo na kuziondoa hapo barabarani, kwa sababu zinaleta taharuki na kusababisha uhalifu kwa wananchi wengine ambao wanafanya biashara zao. Tunawaambia wananchi wasiwe na taharuki yoyote. Jeshi la polisi linafanya hii kazi ya uzuiaji wa makosa, na sisi tangu muda wote tangu jana tuko eneo la tukio, na sasa hivi kuhusiana na tukio kama hili limeleta taharuki, hata sisi tutafanya utaratibu mzuri wa kujipanga kuhakikisha matukio kama haya hayawezi kutokea tena. Wananchi wawe na imani hiyo, na sisi tuko kazini, na kinachofuata sasa hivi tutaelimishana, tutatoa elimu katika maeneo haya, na tutapenda zaidi kuwaambia kuwa wawe na madaftari ya wakazi. Huku kuna mashamba makubwa na kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Wanaweza wakaja kufanya kazi watu wakawa wema na wengine sio wema. Cha msingi tunataka afisa mtendaji ama watendaji wa vitongoji, vijiji na kata wawe wana taarifa shamba fulani lina wageni fulani, na hawa wageni wawe wanachukuliwa taarifa zao, wametoka wapi na wana tabia gani, ili pasiweze kuwa na watu wahalifu wanakuja kufanya kazi kumbe kujificha ili waweze kufanya mambo yao mabaya hapa. Hilo pia tutawaelekeza watu na wananchi wawe ni watu ambao wadadisi. Ukiona mtu aelewelewi ama afanye kazi yoyote yuko maeneo, toa taarifa kwa ofisi ya mtendaji ama kwa polisi ili tuweze kuwashughulikia hao na kuweza kuwahoji wametoka wapi na wanafanya nini. Hao kuna baadhi ya watu wengine ni wahalifu. Maneno haya ya kuwa aina gani ya silaha ni wametumia mapanga, wametumia mishoka, wametumia na fimbo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio silaha walizokuwa nazo na walionekana, na wanavyosema ni watu zaidi ya wako idadi ya 8 kama hao.